Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu yetu Mbora, Allah akubariki. Wasema nauliza au muulizaji wauliza kuwa iwapo mtu atafungua, hasa mwanamke akiwa amefungua kisheria, maanake mathalan yupo katika siku zake zikawa zimeisha, je, yampasa kula mchana? Kwa hiyo ikamkuta katoharika saa 7 na saa 7 ni mchana, je, itafaa yeye ale au ni wajibu kwake kujizuia au asile? Kile kile chakula asubuhi kinatosheleza hali ya kuwa ameshafungua? Barakallahu fikum, Allah awabariki. Sasa bwana, ndugu yetu Mbora, mwanzo kabisa tukupongeze, tukupe hongera nyingi. Umeleta swali zuri kabisa. Na kwa nini mpaka tukupongeza? Kwa sababu swali hili linafungamana na zama, yaani swali hili liko katika wakati wake pale pale. Mambo ya kiibada haya lazima tuyafahamu na sio tutumie kukisia kisia au tutumie kugesigesi, na hapa ndo mahala pake, sehemu ya maswali na majibu. Tumeona hapo ndugu yetu Mbora Abu Aimani As-Sunni As-Salafi, tumeona hapo ameeleza walillahi alhamdu wal minna, kwa kadiri ya vile ambavyo iwafahamu au Allah alivyomruzuku, kama alivyosema Allah, mimma razaknahum yunfiqun, na vile ambavyo Allah amewaruzuku matakuwa mvitoe katika ilmu, katika maarifa. Sasa basi, pamoja na majibu ambayo shekhe ameyatoa hapo, lakini pia kwa faida zaidi tumefanyia bahthi masala haya, tukasema sisi tukishaulizwaga maswali kama haya huwa tunakimbilia kwenye bahthi. Yaani hiyo ndo kawaida yetu, huwa tunakimbilia kwenye bahthi, twafungua vitabu kwanza mbalimbali ili kuona masala hayo yameelezwa vipi. Hata tukija kujibu humu huwa tunakuja na majibu ya kiujumla, kwa maana mtu tena asitatizike, achukue msimamo yeye mwenyewe. Sasa atachukua msimamo upi? Kwa hiyo hiyo ndo faida kubwa kabisa ya grupu hili, kwamba huwa tukitumiwa maswali tunayafanyia bahthi. Sasa basi, baada ya kufanya bahthi, yani bahthi maana yake ni upekuzi, research kwenye vitabu mbalimbali kuangalia, je, wanasemaje ahlul ilmi waliotangulia katika elimu, kama alivyosema Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanawazoni ikiwa nyinyi hamfahamu. Maana mwauliza wanaojua. Ahlul ilmi maana watu ambao wanafahamu masala, ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo basi, baada ya kurejea kwao na kuangalia matabu mbalimbali, tumefungua hapa kitabu kinachoitwa Majmuu, kitabu hiki cha Imam Nawawi maarufu kitabu hichi Al-Majmuu. Tumefungua juzuu ya 6 ukurasa 167, ukurasa 168, ukurasa 173, ukurasa 174. Kwa ndugu yangu, haya marejeo baada ya kutoa haya majibu utabidi pia marejeo haya uyarejee ambayo nimeyataja. Tumefungua Majmuu Fatawa, lakini pia tumefungua fatawa za Sheikh Ibn Uthaymeen ambayo ni Majmuu Fatawa ya Ibn Uthaymeen. Lakini sio hivyo tu, tumefungua pia Majmuu Fatawa ya Ibn Baz, lakini pia tumefungua Sharhul Mumti katika kusherehesha kwake Ibn Uthaymeen, lakini pia tumefungua Al-Mughni ya Ibn Qudama Al-Maqdisi. Sasa baada ya kufungua haya matabu na katika hizi kurasa mbalimbali nitakuja kuzitaja hapo mwishoni, marejeo yake ya hizo kurasa zinapatikana wapi. Baada ya kufungua haya matabu ambayo nimetaja hapo, yametudhihirikia yafuatayo. Wanasema wa ahlul ilmi kwamba masahala haya ambayo shehe wangu umeyauliza yana kauli kuu mbili, yaani masala haya yana khilafu na khilafu hizo zipo katika kauli kuu mbili. Masala haya wanawazuoni wana kauli kuu mbili. Je, mwanamke anapokuwa ametoharika mchana atakiwa ajizuie asile au ataendelea kula? Ndio nikasema hapo Abu Aiman hapo amejibu pande mmoja, lakini pia tabidi tueleze kwa kinagaubaga, yani tuyachambue chambue haya mambo kama karanga, tusiache kitu. Na hiyo ni baada ya kufanya bahthi, upekuzi wa kiilmu. Sasa wanasema wanazuoni kauli ziko mbili. Kauli ya kwanza ndio hiyo ambayo shehe hapa ameitaja, mwalimu wetu hapo Abu Aiman ameitaja kwa maana ya kwamba Si lazima kwake yeye kuendelea na kula, yani kuendelea na kujizuia. Sio lazima kwake yeye kuendelea na kujizuia. Kwa sababu gani? Hiyo sio katika sharti kama alivyosema. Lakini yote juu ya yote, kauli hiyo iko kweli. Ukishakuwa mwanamke umetoharika saa 7 au umefikwa saa 12 asubuhi ndio ukatoharika, basi hiyo siku wewe tena utajizuilia, hutofunga, lakini kula utaendelea kula. Manake si lazima kujizuia, utaendelea kula mwanamke. Hiyo ni kauli ya kwanza, kwa maana kwamba si lazima kujizuia. Mwanamke akitoharika saa 7 itabidi aendelee kula. Na kauli hii ndio kauli ambayo ameenda nayo Ibn Uthaymeen, kauli ambayo ameenda nayo Ibn Uthaymeen, na haya ndiyo madhehebu makubwa kabisa ya Imamu Shafi'i na Imam Malik. Haya ndio madhehebu ya Imamu Shafi'i na Imam Malik. Kwa madhehebu haya ni mu'tabari, yanazingatiwa. Kwa Imam Malik na Imam Shafi'i wao wameenda hivyo kwamba si lazima kujizuia. Kwa hiyo maana yake nini? Maana mwanamke atakiwa ale akitoharika saa 7, hata ikitoharika saa 6 au saa 3 asubuhi, na atakiwa mwanamke siku hiyo atakiwa aendelee kula, asijizuie na kula. Hii ni kauli ya Imam Malik na Imam Shafi'i kama nilivyoeleza hapo, kauli ambayo kaenda nayo kaichagua Imam Ibn Uthaymeen. Ukitaka kuyapata haya utarejea kitabu cha Ibn Uthaymeen Sharh al-Mumti juzuu ya 6 ukurasa 344, Sharh al-Mumti juzuu ya 6 ukurasa 344, au utarejea Majmuu Fatawa ya Ibn Uthaymeen, Majmuu Fatawa ya Ibn Uthaymeen utarejea juzuu ya 15 ukurasa, ametaja hapo juzuu ya 15, lakini pia ametaja ukurasa 169. Almuhimu utarejea hiyo Majmuu al-Fatawa. Haya, hiyo ni kauli ya kwanza. Utarejea Majmuu Fatawa ambayo nimekutajia, au pia utarejea kitabu Majmuu juzuu ya 6 ukurasa 167, juzuu ya 6 ukurasa 168, Majmuu hiyo kitabu Majmuu cha Imam Nawawi. Lakini pia utarejea juzuu ya 6 ukurasa 168, lakini pia utarejea Majmuu ukurasa 173, 174. Haya, twende kauli ya pili. Tumesema kauli ya kwanza si lazima kuendelea kujizuia, watakiwa ule. Mwanamke akitoharika atakiwa ale, si lazima kujizuia. Tumetoa hapo. Lakini hawa pia wanastadili na kauli ya Ibn Mas'udi. Riwaya zao ziko mbili, riwaya za Imam Ahmad ambazo ziko mbili. Ya kwanza kauli ya Ibn Mas'udi, ya pili ni kauli ya Jabir Ibn Yazid. Kwa hiyo ndio dalili yao pale Ibn Mas'ud aliposema yeyote ambaye aftara awala nahar, man aftara awala nahar, yeyote aliyefungua mwanzoni mwa mchana, faliyakul akhirahu, basi pia atakiwa aendelee kula mwishoni mwake. Hata ikifika saa 7 atakiwa aendelee kula. Hiyo ni riwaya Ibn Mas'ud hiyo, au ambao wanaosema atakiwa aendelee na kula, ambao ndio madhehebu ya Imam Maliki na pia ndio madhehebu ya Imam Shafi'i. Oh, msadini na dalili hiyo, lakini pia wamesadini na dalili nyingine ya Jabir ibn Yazid. Huyu Jabir siku moja alisafiri, aliporudi nyumbani akamkuta mke wake ametoharika mida hiyo ya mchana, akamuingilia fajamaa, akamuingilia, kuonyesha wazi kwamba kumbe bila shaka mambo yote yanaendelea kula chakula cha kawaida, lakini pia kula chakula hiko cha jimai, kwa sababu hiyo siku atakiwa ailipe. Yaani mwanamke huyo siku itabidi ailipe akishakuja kumaliza Ramadhani ikiisha, miezi inayokuja mbele kutabidi hiyo siku ailipe. Kwa hiyo haifai kujizuia na kutokula, takiwa ale. Haya, kauli ya pili ni kauli ya madhehebu ya Kihanafi, lakini pia wakila ndio madhehebu ya Imam Ahmad, lakini sahihi zaidi ni madhehebu ya Kihanafi, Hanafia hao. Mahanafi hao wanasema ni lazima ajizuie mwanamke ikiwa atatoharika mchana wa Ramadhani, mathalan saa 7 au saa 6 au saa 8, itabidi hiyo sehemu ya siku iliyobakia asile kile kile chakula asubuhi, basi itabidi ajizuilie asile kitu. Nikasema hii ni madhehebu ya nani?
ya Al-Hanafia, Abu Hanifa Allah mrahamu, lakini pia wakila ya Imam Ahmad pia. Kwa tumejionea wazi kumbe kauli ziko mbili. Kuna kauli ya kwanza ambayo tumeitoa hiyo, nasema kwamba atakiwa aendelee kula, na kauli ya pili ya madhehebu ya Abu Hanifa ambayo anasema atakiwa ajizuilie asile siku yake iliyobakia hiyo mpaka jioni ndo atafanyaje, atakula. Sasa basi haya utayapata wapi? Nimetaja hapo marejeo, utarejea kitabu cha Al-Mughni cha Ibn Qudama Al-Maqdisi, ameeleza hayo na hizi zote kauli mbili kazileta. Kitabu Al-Mughni, lakini pia Majmuu Imam Nawawi juzuu ya 6 ukurasa 167, kurasa 168, kurasa 173, kurasa 174. Lakini sio hivyo tu, waweza pia kurejea Sharh al-Mumti ya Ibn Uthaymeen, hiyo ameeleza hayo, nimekutajia ukurasa hapo juzuu ya 6 ukurasa 344. Lakini pia unaweza ukarejea Tuhfatu, lakini pia unaweza ukarejea Majalla Ad-Da'wa ambayo alitoa Ibn Baz katika kutoa darasa zake tarehe 6 mwezi wa 9 1419. Darasa hii imehifadhiwa, alishaeleza Ibn Baz. Lakini pia Fatawa Durus ya Ibn Baz ameeleza hayo. Lakini pia Majmuu al-Fatawa ya Ibn Baz wa Maqalati Sheikh, Majmuu Fatawa wa Maqalati Sheikh Ibn Baz utarejea alhamdulillah juzuu ya 15 hapo kurasa 169 utayapata hayo, walillahi alhamdu wal minna. Sasa basi nini kimetudhihirikia? Kauli yenye nguvu ni ile kauli aenda nayo Ibn Uthaymeen ambaye ameichagua katika madhehebu ya Imam Maliki na madhehebu ya Imam Shafi, ya kwamba atakiwa mwanamke huyo aendelee kula, asijizuie, atakiwa aendelee kula. Ndio kauli yenye nguvu kutokana na nusus ambazo zimekuja. Japokuwa pia hawa wanaosema pia atakiwa ajizuilie wameenda pia na madhehebu ya Abu Hanifa kwamba atakiwa ajizuilie mchana huo asile. Sasa wanasema kumbe kujizuia huko tabia ajizuie ikiwa kuna udhuru, manake atakiwa ajizuilie. Khilafu ipo katika je, ajizuilie katika kula mchana waziwazi au kwa dhahiri? Hapo ndo kuna kazi hapo. Je, atajizuia ndio sawa, manake atakiwa ajizuie kwa maana kwamba asile waziwazi au atajizuia kile atakula kimya kimya. Kwa hiyo amesema kina Ibn Uthaymeen kwamba zote mwanamke atakiwa tu aendelee kula. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Mwanamke atakiwa aendelee kwa sababu hakuna dalili ya kumzuia yeye asifanye hivyo, kwa sababu ni katika ashabul a'dhar, watu ambao wana udhuru wa kisheria. Lakini mwisho wa siku hiyo saumu yake atabidi aje ilipe. Na hata hawa pia Abu Hanifa wanaosema kwamba atakiwa ajizuie, sio tu kujizuia peke yake hiyo siku, akishamaliza Ramadhani ikiisha atabidi aje kuilipa hiyo siku. Wallahu alam, na Allah yeye ndio mjuzi zaidi. Allah yeye ndio mjuzi zaidi. Kwa hiyo inda jumhuri, jumhuri wameenda na kauli ipi katika masala haya ya mwanamke anapotoharika mchana Ramadhani? Jumhuri wameenda na kauli ya kwamba lazima ajizuie, wujubul imsak, atajizuia ile sehemu ambayo ya siku iliyobakia. Lakini Imam Malik na Imam Shafi asema hapana, na hii ndio dhahiri, dalili ambayo dalili zao ziko zina nguvu, lakini pia ndio iko karibu na kupatia. Walillahi alhamdu wal minna wa barakallahu fikum.